Akiwa katika uzinduzi wa maadhimisho ya mazingira duniani, Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nasri Ali ameshiriki katika usafi eneo la soko la wilaya ya Mkuranga akiambatana na viongozi wa halmashauri wakiwemo mkurugenzi mtendaji pamoja na watumishi wa halmashauri hiyo.
Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana na inaadhimishwa duniani kote na kitaifa. Siku hii ya leo itaadhimishwa mkoani Dodoma, lakini na sisi ndani ya wilaya yetu tumeona kutokana na umuhimu wa eneo hili tuje kufanya maadhimisho ndani ya soko hili. Wote tunafahamu mahitaji yetu muhimu ya majumbani kwetu yanaanzia hapa sokoni, lakini pia tunafahamu umuhimu wa kuweza kuweka mazingira safi na salama, hasa hasa katika maeneo haya muhimu. Hakuna ambaye anaweza kuja kuchukua mahitaji yake au kuja kuhemea kama maeneo sio salama na safi. Kwa hiyo chakula kinaanza kupikwa hapa. Kisipoandaliwa vizuri hapa, kisipotengenezwa vizuri wakati tunakuja kununua, ina maana hatari ya maisha yetu inaanzia hapa katika soko letu. Kwa hiyo niwapongeze uongozi wa halmashauri kuona kuna haja na umuhimu wa kuweka maadhimisho haya katika soko hili. Niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze wafanyabiashara. Nafahamu mna majukumu mengi, lakini mmeweza kutupa fursa kuweza kufanya maadhimisho haya ndani ya soko hili.
Pia ametumia uzinduzi wa maadhimisho hayo kuwakumbusha viongozi, wafanyabiashara pamoja na wananchi kufanya usafi na kutunza mazingira, kwani usafi ni jambo la kisheria.
Mimi naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha mambo matatu. La kwanza, swala la mazingira na usafi liko kisheria. Maana wengine wanaweza wakaona ni jambo ambalo linaweza likafanywa kwa mbadala au kwa mtu jinsi ambavyo atajisikia. Swala la utunzaji wa mazingira liko kisheria. Bunge iliidhinisha sheria hiyo mwaka 2004.
Pia ametoa maelezo ya kutunga sheria ndogondogo zitakazoweza kutoa fursa ya kuwajibisha watakaokiuka utunzaji wa mazingira.
Mimi nitoe maelekezo, yawezekana sheria hizo ndogo ambazo tulizitunga zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi tuna mahitaji ya sheria ndogo nyingine ambazo zitaweza kutupa fursa na kuweza kutuwajibisha endapo tutakiuka sheria hii ya utunzaji wa mazingira. Mazingira yetu sio rafiki sana ndani ya wilaya hii. Ukipita huko pembezoni mwa barabara na katika mitaro, hali iliyopo ni mbaya sana. Kwa hiyo sisi tumeanza kufanya zoezi la usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini serikali peke yetu hatuwezi. Swala la utunzaji wa mazingira na usafi ni swala jumuishi na linaanza katika ngazi ya familia. Kwa hiyo sisi wanafamilia wa wilaya hii ya Mkuranga tuna wajibu wa kuhakikisha tunatunza mazingira yetu kuanzia maeneo ambayo tunaishi, na mazingira ndio ambayo yanamdefine mtu. Kuna mtu ukimuona kabisa unajua nyumbani kwake kuko salama na familia yake iko salama, lakini kuna mtu mwingine ukimuona unajua kabisa huko nyumbani siwezi kukaribishwa maji na mimi nikaweza kwenda kunywa maji yake.
Pamoja na utungaji wa sheria ndogondogo, Mheshimiwa Khadija Nasri Ali ameomba wananchi wa wilaya ya Mkuranga kutunza mazingira na kusafisha mashamba, bila kufanya hivyo mazingira yatawaadhibu.
Kwa hiyo hakuna mbadala katika utunzaji wa mazingira, maana tukiadhibu yatatuadhibu. Tusipoweka mazingira yetu safi, lazima maradhi ya milipuko yatatupata. Tusipoweza kutunza mazingira kwa kuhakikisha tunapanda miti ya kutosha, kwa kuhakikisha tunaweka mandhari nzuri ya maeneo yetu, ni lazima mazingira yatakuja kutuadhibu. Sisi wakulima tumeona namna ambavyo mazingira yamekuwa yakituadhibu katika shughuli zetu za kilimo, lakini sababu ni kwamba na sisi tuliadhibu kwa kukata miti hovyo. Wakulima wa korosho tumeona namna ambavyo mazingira yameweza kutuadhibu, ni kwa sababu hatukuweza kwenda kusafisha mashamba yetu ya korosho namna ambavyo tunatakiwa kusafisha. Kwa hiyo hakuna mbadala kwenye swala la usafi na utunzaji wa mazingira. Wanasema haikopeshi.
Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote na viongozi ambao tuko hapa, tuendelee kuwa rafiki wa mazingira, kwa sababu hakuna mbadala, na kauli mbiu imesema hapa, Tanzania ni moja, tunza mazingira. Hatuna mbadala wa Tanzania, nchi yetu ni moja. Hatuna mbadala wa Mkuranga, kwamba tukiharibu Mkuranga tutapewa wilaya nyingine kwenda kuishi. Mkuranga yetu ni moja. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutunza wilaya yetu kwa tunu na wivu mkubwa sana. Na utunzaji unaanza na kukaa sehemu safi. Utunzaji unaanza kuhakikisha maeneo ambayo tunakaa tunahakikisha tunakuwa mabalozi wa kusimamia usafi na utunzaji wa mazingira. Hakuna mbadala wa hilo. Katika maeneo yote ndani ya wilaya hii, taasisi zina viongozi wake, soko hili lina uongozi wake, barabara zina msimamizi wake. Hakuna sehemu ambayo haina msimamizi. Kwa hiyo sisi wasimamizi wa maeneo ambayo tumeaminiwa kuyasimamia, tuhakikishe hatuangalii tu masuala mazima ya mapato, hatuangalii tu masuala mazima ya maslahi mengine. Tuipe kipaumbele swala zima la mazingira na usafi. Yaani unakuta unaingia sehemu, ofisi kubwa, lakini unajiuliza hapa nitapata huduma gani? Maana huduma inaanza na usafi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mkuranga Mheshimiwa Mwamtumu Mgonja amewaomba wananchi waendeleze utaratibu wa kufanya usafi ambao wamejiwekea kwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi.
Niendelee tu kusema nawashukuru sana wote ambao mmejitokeza kuweza kuja kushiriki tukio hili muhimu la kufanya usafi katika eneo letu hili la soko. Ndugu wananchi wenzangu, mazingira ni afya. Naona vijana wetu kule wameandika mabango mazuri sana, tunaambiwa kwamba mazingira ni afya. Niwaombe tusifanye tu usafi kwenye siku ya mazingira, tuendelee na utaratibu huu, na tayari sisi kama halmashauri tumejiwekea utaratibu, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na activity na utaratibu huu wa kufanya usafi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo msishangae kutuona tena tumerudi mahali hapa kwa ajili ya kuendeleza jambo hili muhimu ambalo kimsingi ndio linatufanya tunakuwa na akili safi. Mazingira yakiwa masafi na akili yako inakuwa iko safi.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, ameeleza changamoto ambazo wanazipata kwenye swala la kufanya usafi na utunzaji wa mazingira.
Lakini pia utupaji wa taka hovyo, tukipita barabarani tunaziona, uharibifu wa misitu unaotokana na shughuli kuu ya uchomaji mkaa, lakini pia na ufugaji usiozingatia uwiano wa ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizi, ipo mikakati ambayo tunaendelea kuifanya kwa kusaidiana na wadau mbalimbali. Mikakati hiyo ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi kama sheria inavyotutaka ya mazingira, lakini pia na kanuni za kimazingira, kuendeleza ujenzi wa dampo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimshukuru mkurugenzi wetu kwa kuona mji wa Mkuranga unakuwa. Katika bajeti ya mwaka huu ambao tunaenda kumaliza Juni, alitenga milioni 43 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa dampo, na hivyo kwa sasa tumeanza taratibu za mwanzo kabisa za kuanza kujenga uzio.